Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Pia nimekuja hapa, najua watu wengi wamesema, ai, Prezzo ni young man, umetuinspire sana. Na mimi nilikuambia siri ya kuomoka ni kufanyia Mungu kazi. Wacha kudanganywa ati unafanya kazi ya jua kali, unafanya sijui kazi ya bloka matatu, unakimbia Mombasa, ati wapi unaenda kwa waganga. Hapana, siri iko hapa. Tunafanyia Mungu kazi. Na mimi kama Prezzo, cause napenda sana tithing. Napenda sana kutoa, yani napenda sana kutoa sadaka, kutoa tithing, na nikakuja tu hapa Utawala. Kuna jamaa wangu hapa anauza vitu mzuri, nikanunua tithing box, na pia hapa kuna pulpit hii nafaa nipeleke kesho. Kuna kanisa nataka kusurprise. Ha? Kuna kanisa nitakuwa na surprise. Cause ile tithe yangu mi napenda kutoa, inakuanga nakuja hapa naiweka hapa naiona. Juu at least unajua hii kitu inawekwa kwa madhabahu na Mungu atainua. Kwa hivyo hii ndio nataka kuwaonyesha. Ukitaka kazi yako ipanuke zaidi na hata usipatane na mikosi, lazima tufanyie Mungu kazi. Na mimi nikaona wacha ninunue na zinapeleka kesho. Kuna kanisa itakuwa na surprise. Hata pia naona namba yao wameweka hapa, wako located hapa Utawala. Wale watu wako na makanisa, bishop, apostle, nani, hata washirika, unaweza kuja hapa Utawala, unaweza chukua namba yao, naona wameweka pale, ndio muende mkuje mnunue kila kitu, mnunue hiyo pulpit, mnunue tithing offering box, kujeni muwapromote, wanauza vitu mzuri sana. Na mimi nimepitia hapa, ukiona mahali Prezzo ameingia, mimi by the way napenda vitu mzuri, na nikasema kuja mimi napitanga hapa tu Utawala, na nikasema siku moja kwa kanisa yetu ukienda pale kama ni tithe tunaweka kwa ndoo, lakini nikaona hiyo si ni heshima ndogo, hata ni kazi ya Mungu, lazima tufanyie Mungu kazi kuliko tithe tuweke kwa ndoo na ndoo ni ya maji. Siwache nikuje tu ninunue tithing na offering box, na nimekuja hapa Utawala, unaweza kuja wa support, na si pesa mingi, hawauzi pesa mingi. Kuna hii na bado kuna ingine wanaendelea kumaliza, wanauza 40,000. Kwa hivyo hii mimi natoa 40,000 nipeleke pale kwa madhabahu, ndio Mungu azidi kuniinua hata kutembea kwangu. Wacha kupeleka pesa kwa waganga, peleka pesa kanisani. Yaani hata wewe mtu anakudanganya, unaenda kwa mganga unamwambia nataka kununua gari, na yeye hata hana gari, lakini nenda nyenyekea mbele za Mungu, mfanyie kazi. Ndio at least hata ukimuomba gari inakuja immediate, na hiyo gari utakaa nayo ever and forever. Hata shetani akikupa kitu anakaa miezi 2 anakujia. Mungu akikuamua kukubless hawezi kujia hizo blessings. Wewe utazidi na kutithe na kufanyia Mungu kazi. Na ndio hii tunakuambia kuja hapa ununue. Mimi hii ndio nimenunua na kesho naipeleka kanisani. Tuzidi kusonga mbele pamoja, na nimeonyesha tena namba yao ndio ile, kuja hapa mchukue, tuendelee kufanya kazi. Pia hapa kuna zingine mingi, ha? Kuna zingine wako nazo mingi, ha? Wako nazo mingi na sio hizi, wananiambia kuna zingine ziko store kule juu, na hii ni Eastern Bypass, ofisi yangu iko kule juu, so hiyo ni Eastern Bypass. Kwa hivyo mambo wako sawa, ha? Naona wanaonyeshana mahali nimepaki gari yangu, nikuje niweke hizo vitu. Kwa hivyo mambo iko sawa, kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele, Mungu mbele. Thank you.